Taarifa ya habari imetangazwa alasiri na waandishi wa habari kwenye vyombo vya habari. Wa Kenya, poleni sana kwa yote mnaopitia, najua mnateseka pia mnapigika. Changamoto ni nyingi na matatizo ni mengi, kila kona unayopita vyuma navyo vimekazwa. Boda boda wanalia, machinga wanateta, hadi na wauza mboga nao wanalalamika bila kupewa taarifa. Wengi wanafurushwa usiku wa manane, masaa ya saa 8, mvua inawanyeshea, baridi na wachapu, utafikiri wakimbizi wasiokuwa na nchi, na wao ni Wakenya tena wakuzaliwa, lakini wananyanyaswa pia wanadhulumiwa. Yeah.
Katika runinga Yego TV Kenya tuko na ndugu yetu hapa anajiitwa Mtetezi.
Yes.
Thank you so much watu wangu wa runinga Yego TV Kenya, kama kawaida Nelson. Na so niko na ndugu yangu hapa mahali tunaketi tunakula show kidogo hapa, anaitwa Mtetezi wa Afrika. Anajikubali yeye ni mtetezi kweli wa Afrika mzima kwa wasanii. Mambo vipi bro?
Poa poa sana kakaangu.
So kwa majina unaitwa nani man?
Kwa majina naitwa Joseph Marwa, jina halisi la usanii naitwa Mtetezi Mwafrika ndugu yangu.
Na hatua unakuwa mtetezi wa Afrika kwa kweli, wewe unajiamini kwa mtetezi wa Afrika kweli?
Ya, ni kitu ambacho kutoka moyoni kabisa nimedhamiria pia nimekusudia. Ya.
Mtetezi wa Afrika, karibu sana katika runinga Yego TV Kenya, na uko na Nelson kama kawaida tu, na yeye ni mtetezi wa comedy ama mtetezi wa reporter Yego TV Mashariki Kenya.
Asante sana, nimefurahi kufika Yego TV. Ndugu watazamaji popote pale mlipo, nafurahi pia kwenu nyinyi kutenga nafasi yenu kwa ajili ya kutazama ama kwa ajili ya kuangalia runinga yetu ya Yego TV. Na imani kwamba wote tuko pamoja kwa ajili ya hizi harakati za kupigania haki zetu sisi kama Waafrika. Yeah. Kwa wimbo mmoja unasema kwamba tunakwenda wapi? Okay. Kulingana na hali ilivyo, vitu vimepanda bei, tungependa kuongelea kidogo. Wimbo unaitwa Tunakwenda Wapi? Haya, tunaanza. Ndio taarifa ya habari imetangazwa alasiri na waandishi wa habari kwenye vyombo vya habari. Wa Kenya, poleni sana kwa yote mnaopitia, najua mnateseka pia mnapigika. Changamoto ni nyingi na matatizo ni mengi, kila kona unayopita vyuma navyo vimekazwa. Boda boda wanalia, machinga wanateta, hadi na wauza mboga nao wanalalamika bila kupewa taarifa. Wengi wanafurushwa usiku wa manane, masaa ya saa 8, mvua inawanyeshea, baridi na wachapu, utafikiri wakimbizi wasiokuwa na nchi, na wao ni Wakenya tena wakuzaliwa, lakini wananyanyaswa pia wanadhulumiwa. Yeah.
Katika runinga Yego TV Kenya tuko na ndugu yetu hapa anajiitwa Mtetezi.
Yes.
Sasa ndugu yangu, tukielekea kipindi kama kawaida katika runinga Yego TV Kenya. So hiyo jina Mtetezi umetoa wapi hiyo jina?
Jina Mtetezi nimetafuta nikasachi mi mwenyewe dhamira, na kulingana na dhamira yangu kutoka moyoni, nikawa sina budi kujulikana ama kuitwa kama
Nikatoka wapi hapo?
Jina limetoka kulingana na hali jinsi ilivyo, mimi mwenyewe ikabidi nijikubali, nikajiamini ya kwamba ninaweza nikawakilisha wanyonge, ninaweza nikawakilisha Wakenya, ninaweza nikawakilisha watu ambao, ninaweza nikawakilisha sauti za watu wengi ama vilio vya watu wengi, ikajumuika ikawa ni sauti moja. Hivyo
Na hatua joka jipea, ulijipea hiyo jina ya mtetezi?
ya mimi mwenyewe kiuhalisi jina la utetezi ni watu walikuwa wananisisitiza sana bana, kazi, hebu tutetee bana, hebu tuwakilishe. Nikawa sina budi bana, kujiita hilo jina ama wakanipachika hilo jina.
Ya.
Yes.
Na kwa nini ulijipea Mtetezi Afrika? Afrika kwa nini ulijipea hiyo majina hizo?
Ni kwa sababu ya bara letu, mimi mwenyewe ni Mwafrika, najikubali kama Mwafrika. Ni watu wachache sana ambao wanajitokeza kwa ajili ya kutetea ama kuwakilisha Waafrika. Sawa, nikaona kwamba niweze kuwa miongoni mwa Waafrika ambao ninaweza nikawa mstari wa mbele kwa ajili ya kuwakilisha Waafrika wenzangu. Yes.
Na ukaamua sasa kufanya nini? Kuingizia. Kwa nini hujajipea jina lingine mwanangu?
Yeah. Hapana, kwa sababu hilo ndilo jina ambalo nimeona mimi mwenyewe binafsi linanifaa.
Yeah.
Ya, kulingana na hali jinsi ilivyo, hilo ndilo jina pekee binafsi ambalo niliona linanifaa mimi mwenyewe. Yeah.
Na ukasikia kweli hiyo jina tu ni ya maana zaidi.
Na likawa la maana sana na likaweza kuniingia moyoni, ndio maana leo hii najiita Mtetezi Mwafrika.
So watu wangu wa Runinga Yego TV Kenya, kama kawaida tu tunaendelea kusonga kusonga na kuendelea kuuliza ndugu yetu ama vitu vifuatazo hapa ili kitu ya muhimu zaidi. Sasa ndugu yangu hapa Hatua mwenyewe utaweza kutueleza Hatua ulianza kuunda kufanya, wewe ni msanii ama vipi, wewe ni mtu wa siasa ama hivyo?
Ya, mimi ni msanii, naimba nyimbo za wanaharakati, pia naimba nyimbo za Injili. Upande wa Injili nakosoa upande wa Injili. Kuna wimbo unaitwa kwamba hakuna aliyekamilika. Ni kwamba mtu yeyote duniani, katika hii dunia, ambaye ni mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu hawezi kuwa mkamilifu 100%. Hivyo basi mwenzako anapokukosea ama unapoona mwenzako ako na shida, chukulia kwamba ni yako. Anapokuomba msamaha, chukulia ni kitu ambacho hata we mwenyewe leo hata kama hujakosea, kesho pia nao utahitaji msamaha wake. Hivyo basi mimi ndio hivyo tena nikaweza kuimba huo wimbo kwamba hakuna aliyekamilika. Sisi wote binadamu, hakuna aliyekamilika 100%. Pia kuna wimbo mmoja unaitwa Mwisho wa Dunia. Ule wimbo unatoka katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa kwanza na kuendelea. Unaelezea kwamba Yesu mwana wa Adamu alipokuwepo duniani kuna mambo wa kadha wa kadha aliyoweza kutabiri ama kutuashiria. Hivyo basi akasema tutakapoweza kuona hayo mambo tuweze kujua kwamba kweli kurejea kwake kwa mara ya pili duniani kumewadia. Ndio maana hata hivi majuzi manabii wa uongo tunaona kama vile maeneo ya Shakahola.
Na tunaelekea mahali ndugu yangu tulikuwa tukiingilia kwa usanii ya ima upande ya mahubiri hapo ndugu yangu ni ya muhimu zaidi.
Yes. Yes.
Na hatua wewe ulikuwa ukiingilia kufanya katika usanii wako, nini ilikusukuma ufanye kazi, ilikusukuma kuwe msanii?
Kilichoweza kunisukuma ni ile hali ambayo nimeiona katika jamii. Na kwa vile mambo ambayo yanatendeka katika jamii yote asilimia kubwa ni kinyume na maadili yetu sisi wenyewe wa Afrika na maadili ya sheria za Mwenyezi Mungu.
So no, ikabidi. So kwa nini haukubaki? Ulifikiria nini ilisababisha uingie katika nyimbo za gospel ama uende kufanya nyimbo za secular? Ni kwa nini? Tofauti ni gani ilisababisha wewe mwenyewe uliamua vipi hapo ili uingilie? Uliona secular sio ya maana ama nyimbo za gospel ndio za maana?
Upande wa secular na gospel vyote mimi kwangu ni nyimbo za maana, kwa sababu maneno ambayo nayatumia kwenye secular asilimia kubwa natoa kwenye Biblia, yani nasoma neno. Kwa mfano, kiongozi yoyote katika hii dunia hafai kuchukua rushwa ama kutumia rushwa. Kwa hiyo madhara ya rushwa wote tunayajua. Pesa ikitolewa kujenga hospitali, kiongozi atakapochukua rushwa ama atakapoficha hiyo pesa asiitumie vizuri, ina maana mgonjwa ama mama mjamzito atakapokuwa na mimba akihitaji kwenda kujifungua, ina maana kwamba hataweza kwenda kujifungua kwa sababu hakuna hospitali. Hivyo tutampoteza huyo mama, tutapoteza mama na mtoto kwa sababu ya rushwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anakipinga. Unaona, upande wa madaraka viongozi kutumia
Na hapo hapo mahali ulivyozungumza hapo, tulikuuliza swali, hatua ulikuwa mwimbaji, wewe nini ilisababisha ukuwe mwimbaji, ukatueleza.
yes kaka.
Na hatua wewe kwa ngoma zako umetoa, ni ngoma gani yafarijisha wa Kenya ili wa Kenya wajue kweli Mr. Mtetezi Afrika, hii ngoma ni ngoma ya muhimu zaidi katika usanii?
Kuna ngoma inaitwa
Ama hiyo ngoma imebadili wasanii watu wangapi katika nchi hapa jamii?
katika ngoma, miongoni mwa ngoma ambazo zimeweza kuleta mtikisiko sana katika taifa letu hili la Kenya, ni mojawapo ambao nimekuambia kwamba tunakwenda wapi. Inamaanisha kwamba ni kweli hali ya maisha imekuwa ngumu, kila mtu analalamika.
So ulitoa hiyo ngoma juu ya hali ya maisha.
Yeah, juu hali ya hiyo ngoma nimeitoa huu tu mwaka.
Hiyo ngoma ulitoa mwaka gani hiyo? Huyu mwaka huyu.
Huu tu mwaka ndio nimeitoa.
Na hiyo ngoma umeperform, umesha kuperform mahali pote?
Ya upande wa kuperform nishai perform maeneo kama ya GSTV. Ya, nishawahi kuperform mara moja hapo. Alafu sehemu zingine labda ni mialiko, labda napoalikwa labda na watu, ndugu, marafiki, wasanii wenzangu kwenye makongamano kadha wa kadha, nishawahi kuperform. Yes.
Na ndugu yangu Hatua mwenyewe ulianza kuimba nyimbo zako hapo. Ulianza nyimbo mwaka gani hapo?
Nyimbo nilianza miaka miwili iliyopita hivi sasa. Yes.
So ulikaa ukafikiria ukasema hata mimi niingie katika industry ya music.
Yeah, ni mawazo yangu pia ninaweza nikasema ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu kanipa, na watu waliweza kunishauri kwamba hili swala la muziki bwana mkubwa unaliweza.
So ilikuwa ndoto kwako ama ni watu walikusukuma ufanye katika hiyo music?
Ni ndoto yangu, kwa sababu ndoto bila maono si ndoto. Kwa hiyo kwa kupitia watu ikawa ndio maono. Kwa hiyo ikabidi niweze kuikamilisha. Yaani walikuwa na mwenyewe nilikuwa nacho kutoka moyoni. So ikawa sina budi kuweza kukifanya. Yes.
So watu wangu wa runinga Yego TV Kenya, tunasikia mengi hapa, hata mimi mwenyewe najiuliza, nasema huyu jamani mnoma zaidi, na tunaendelea kusikia mengi zaidi kutosha katika runinga Yego TV show kwa zaidi muda wa saizi. Watu wa Kenya mko sehemu pote mnavyonifuata katika show media live saizi, ama wa Tanzania sehemu zote muko, wa Uganda, Nigeria, watu wangu wote wanafuata Yego TV Kenya kwa muda wa saizi, na tuko na ndugu yetu hapa, njoo huyu anatueleza mengi zaidi ya kutosha, na tunaendelea kumuuliza kama kawaida tu hapa kwenye media. So ndugu yangu wewe, hatua music kwa kweli, kwa muda wa miaka miwili ulianza kuanza, uliingia katika industry ya music, uliwahi kutana na msanii mgani?
Yes. Yes. Wasanii ambao nimeweza kukutana nao, kuna msanii anajulikana kwa jina la Habuba. Yeye ni mwanaharakati pia. Yuko tu Nairobi, maeneo ya Pipeline, Kenny Lee, unaona watu kama Black, anaitwa Blackman.
Blackman.
Yes.
Umekutana na Blackman?
Yes.
Ai, kwa kweli ndugu yangu unasonga kweli.
Yes.
Na hatua hao wasanii ni wasanii wakubwa ama ni wasanii wa vipi hapa?
Asilimia kubwa kwa sasa ni wasanii ambao kidogo wameinuka kimuziki na at least wanajulikana katika jamii.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo 1 2 3 wameweza kutoa mawaidha yao, mawazo yao ya jinsi gani ambayo tunaweza tukaendeleza harakati ama sanaa nzima ya muziki. Yes.
Na kwa kweli katika muda hii ndugu yangu unajifeel kama wewe kweli unakuwa msanii, unaingia katika industry ya music zaidi.
Ya kwa sasa hivi najikubali kwa sababu naweza. Unajua kila kitu ni kujikubali kwamba unaweza. Kwa hiyo mimi mwenyewe najikubali na kazi ya muziki na kazi ya wanaharakati naipenda sana.
Na hatua ndugu yangu saizi Mungu akufungulie njia.
Yes kaka.
Akufungulie njia yako ya usanii isonge mbele. Ni nini unaweza kufanya katika industry ya music?
Kitu ambacho ninaweza nikafanya katika industry ya music ni kuongeza juhudi na kutia bidii kwa ajili ya kuelimisha jamii nzima ama dunia nzima kuhusu mambo mabaya ambayo hayafai sisi wenyewe tuweze kuyafanya, kama ndoa za jinsia moja, kama wachungaji feki ambao wanapotosha watu kwa imani ambazo hazina maana.
Tunasema upande ya music. Unajua hiyo ni sehemu za uchungaji na iko tofauti na wa music.
Okay.
Na tunakuuliza wewe tu unafunguliwa njia. And music inafungulia njia, umepata sponsor, nini unaweza kubadilisha kwenye jamii ya industry ya music?
Ambacho vijana wenzangu ambao ni wasanii wenzangu tuweze kuungana, tuweze kutafuta vipaji kutoka huko chini, tuweze kutafuta talanta kutoka huko chini na tukafanya mziki ambao utafikia, ambao jamii ikiusikia kweli ukawa wa mabadiliko makubwa na ukaleta mapinduzi makubwa katika jamii. Yeah.
Na wewe ni mtu ule una mzee wa kubadili watu.
Yeah.
Na kwa kweli hata ulianza music yako ya gospel, kuna watu wangapi umebadili katika maisha yao?
Yes. Watu ambao nimebadilisha katika mziki wa Injili ni watu wengi sana ndugu yangu, kwa sababu wengi walikuwa wameshajikata tamaa, wengi walikuwa wameshakata tamaa na maisha kabisa. Lakini pale ambapo wanaposikia ujumbe, wanaposikia neno, wanaposikia wimbo, wanakuwa na matumaini kwamba kweli Mungu yupo na neno la Mungu haliwezi likapita hivyo. Hivyo basi kama anaamini kwamba Mungu yupo na anaweza, wote wanaamini kwamba kuna siku ambayo Mungu atabadilisha maisha yao hata kama hali yao ni ngumu leo. Kesho ni siku njema kwao. Yes.
Na hatua katika industry ya music, unajua katika industry ya music kuna umesha kuona kiongozi wa music ya gospel?
Kiongozi wa music wa gospel nishaonana na wengi. Kuna mama mmoja ameimba kifua hicho kiatu. Ya, hata yamkini jana tulikuwa naye kwenye mkutano fulani. Ya, mkutano wa Injili ulikuwa maeneo ya Nyamavila pale.
Mkutano gani hiyo?
Ya,
Huyo kiongozi anaitwa nani huyo?
anaitwa Christina, I think.
Ulikuwa na Christina.
Yeah.
Sasa wewe kweli unaanza kukutana na Christina sasa?
Yeah. Tulikuwa naye jana.
Okay, direct. Kwa saizi unaweza kuangalia ni tofauti gisi umeanza, gisi ulianza na kwa muda wako hapa, nini mabadiliko ni gani?
Mabadiliko yapo makubwa sana kwa sababu kipindi ambacho nilianza mziki hata kwenda studio nilikuwa naogopa sana. Na katika hata utunzi kulikuwepo na shida sana, nilikuwa nasumbuana sana na producer na director. Lakini kwa sasa hivi, yani kwa sasa hivi najiamini. Kwa sasa hivi naweza nikakaa nikaandika wimbo na nikaingia studio na nikautoa bila shida yoyote.
Hamna yote shida.
Unaona? Ya. Ndio vitu kama hivyo.
So watu wangu wa runinga Yego TV Kenya, tunasikia mengi zaidi kupitia ndugu yangu hapa anaitwa Mtetezi Afrika. Jamaa anatueleza mengi sana na tuko pamoja na Nelson kama kawaida kwenye runinga Yego TV Kenya. Na uko hapo nje unasikia mengi, msanii mdogo ama msanii mwenye yuko juu. Na saizi ndugu yangu natamani kuwa kwa saizi hapa nchini Kenya unakubali msanii gani wa gospel hapa?
Kwa upande wa nchi yetu ya Kenya, msanii anayemkubali wa nyimbo za Injili ni ambaye nakubali kwa upande wa hapa Kenya. Kenya upande wa nyimbo za Injili mimi bado wasanii kidogo wananitatanisha kwa sababu njia wao wanakujikuta wako njia panda, yani kushoto kulia, yani si moto si vuguvugu, yani asilimia kubwa hawaeleweki.
Na.
Yes.
Na kwa hii mpaka kwa saizi haujajua msanii yote ule msanii kwa kweli unaamini nchini Kenya?
Labda nje ya Kenya.
Nchini Kenya kwanza, unajua tunaongelea nafasi huko katika nchini ya kama unataka kupata msaada, unajua tukisema utueleze collab gani unafanya na wasanii ama wasanii wangapi umekutana nao katika mtaa nchini hapa.
Oh.
Unajua nje ni nje, katika nchini ni nchi, so unajua tunakuuliza nchini mzima.
Yeah. Nchi katika taifa la Kenya, wasanii ambao nimetokea mimi kwa kubali ni wasanii ambao ni wanaharakati asilimia kubwa.
Yeah. Yeah.
Msanii kama King Kaka. Msanii kama King Kaka namkubali sana kwa sababu ni mtu ambaye haogopi, pia hanaga wasiwasi, anachana ukweli, anaongea ukweli na anatuweka na anaweka watu kweli wanaelewa kitu kinachoendelea ni hiki. Khaligraph pia ni miongoni mwa wasanii naowakubali sana katika taifa la Kenya. Unaona, hao ndio wasanii ambao nawakubali Kenya kwa sababu mienendo yao na mionekano yao kweli wanajua wanachokifanya ni nini.
Yeah.
Unaona eh?
Uh-huh.
So wasanii wawili hao nakubali hapa Kenya hata kama
Na katika mbona yani unasema we ni mtu wa gospel na Bahati ni mtu alikuwa akifanya gospel ama Willy Paul, na kunaita wasanii wengine tofauti hapa wako na wale wengine hawafahamu kabisa.
upande wa, ndio maana nikakwambia ni kwamba wako njia panda. Upande wa Bahati, Bahati nilikuwa namkubali, Willy Paul nilikuwa namkubali, lakini sasa hivi angalia yuko wapi?
Wako wapi sasa hizi?
Eh?
Si
Sasa ndio maana nikakwambia mguu nje mguu ndani, yani hawaeleweki wako wapi.
Yaani unataka kumaanisha kama Bahati haueleweke?
Mimi ningependa kwamba asimamie sehemu moja. Unaona, kama angekuwa sehemu moja basi mimi ningemsupport, lakini mguu nje mguu ndani, hiyo sasa inanipa tashwishi kiasi. Yeah.
Yaani hawaeleweki hata kidogo.
Hawaeleweki.
Na unamaanisha kama kusema Bahati yeye sio msanii anaeleweka, ni msanii anaenda na yani
Yani unajua siku zote bana, kama unasimama kwenye neno la Mungu, simama kwenye neno la Mungu. Unaona, walianza vizuri na neno la Mungu, lakini mwisho wa siku unaona vitu ambavyo wanafanya. Haya, upande wa gospel kuna jamaa anaitwa Papa Tomaso. Sijui kama unamfahamu huyo jamaa. Kidogo Papa Tomaso yuko sawa, namkubali sana. Unaona, namkubali sana. Na mwingine anaitwa Tiger kama Tiger kama sikosei.
Tiger ni msanii wa gospel ama?
Ya, ni msanii wa gospel.
Aha.
Ya, yuko sawa pia naye. Hawa nawakubali sana.
Hao wajengia katika nyimbo za secular.
Hawajaingia katika nyimbo za secular. Unajua secular zipo aina nyingi. Ya. Hawa nawakubali.
So watu wangu wa runinga Yego TV Kenya, kama kawaida tu ndugu yangu tulikuwa naye hapo, na ndugu yangu tunafikia mahali hapa, nataka kufikia mwisho, tunataka kumaliza show tulikuwa nayo mchana wa leo. Na ndugu yangu usijue kama ni nini unaweza kuambia katika runinga Yego TV Kenya watu wanaotufuata hapo nje, na upane mtandao wako wote mahali watakuja kutembelea katika mtandao wako ili tumalize show ya leo.
Okay, ndugu watazamaji mnaotutazama wa kila kona ya dunia, Yego TV ni TV ambayo ni bora na ni TV ambayo imejitolea kusema ukweli kwa ajili ya kusaidia vipaji. Kama mimi nawashukuru sana kwa sababu wamenitoa mbali na nikaweza kuitikia wito. Yego TV ni TV ambayo mimi mwenyewe nimeweza kuikubali mimi mwenyewe binafsi kwa sababu wameweza kunitoa mbali sana hadi kunifikisha sehemu hii siku ya leo. Kwa ni TV ambayo cha kwanza haina ubaguzi, haibagui, yani mtu yoyote ambaye Yuko tayari ama ambaye amejitolea, na wao wenyewe kweli wanaonyesha nia na wako na dhamira kwa ajili ya kusaidia vijana ama kwa ajili ya kuelimisha jamii. Pia mi mwenyewe nimeweza kuwashukuru kibinafsi, na pia kingine mi mwenyewe kama ukihitaji kunipata mimi unaweza ukaingia katika mtandao wa kijamii YouTube, pale inaitwa Mtetezi Mwafrika. Ya kama mwanaharakati halisi. Pia FB inaitwa